Haya, mtazamaji, ni matangazo haya ya moja kwa moja. Ninaendelea kukualika katika matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa katika viwanja vya kimataifa, kiwanja cha kimataifa cha ndege KIA, ambapo ni mapokezi ya mkurugenzi wa idara ya wanawake katika kanisa la Waadventista Sabato Ulimwenguni GC, Dr. Galina Stele, ambaye tayari amekwisha kutoka katika ardhi ya Tanzania kuelekea katika kongamano la wanawake linalofanyika pale Ititi mkoani Singida. Na sasa tayari vijana wa watafuta njia tayari wamekwisha kuwa tayari kwa ajili ya kuelekea kumpokea mgeni rasmi, na mara baada ya hapo tutapata nafasi ya kuzungumza na vijana hawa na kuwasalimia wanawake ambao wamefika katika mapokezi haya. Lakini mara baada ya hapo kutazungumzwa maneno machache ya kumkaribisha kutoka kwa viongozi wetu wa Conference ya Kaskazini mwa Tanzania na Mchungaji Magulilo Makalonge, katibu mkuu wa Conference ya Kaskazini mwa Tanzania. Yeye atapata nafasi ya kuzungumza na viongozi wengine ambao tayari wamekwisha kufika watapata nafasi ya kuzungumza, na mgeni wetu naye atapata nafasi ya kutoa maneno yake mafupi ya kupokewa katika eneo hili, na mara baada ya hapo basi safari itaanza kuelekea kule Singida katika eneo la Ititi kwa ajili ya kuendelea na mkutano wa kongamano la wanawake linaloanza leo tarehe 10 hadi tarehe 15 Septemba 2024. Mimi ni Joseph Emmanuel ninayekualika katika matangazo haya. Endelea kufuatilia matangazo haya kwa ajili ya kufahamu kile ambacho kinaendelea na hasa katika mapokezi haya ambayo yatafanyika hivi punde. Naam, mtazamaji, na sasa Dr. Galina Stele anapokewa hapo na watoto ambao watampatia maua kwa ajili ya kumpa pongezi kukaribia hapa nchini Tanzania. Na ukitazama hapo naona wakina mama tayari wamekwisha kufika katika eneo hili kwa ajili ya kumpokea mgeni huyu. Naam, mtazamaji, hayo ni mapokezi ya mkurugenzi wa idara ya wanawake katika kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni, Dr. Galina Stele, ambaye amefika katika ardhi ya Tanzania kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA, Ambapo viongozi mbalimbali wamempokea akiwemo katibu mkuu wa Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania Mchungaji Magulilo Mwakalonge, lakini pia mke wa mwenyekiti wa Jimbo la Kaskazini mwa Tanzania Mchungaji Makwalo Malekana, mke wake Rebecca Malekana amefika, lakini pia na Dr. Winifrida Mitekaro, mke wa mwenyekiti, mke wa katibu mkuu wa Division ya Afrika Mashariki na Kati ECD, lakini pia pembeni yupo mwenyekiti wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania. Na sasa Dr. Galina Stele anavishwa skafu na mwana Pathfinder ambaye anamvisha skafu hivi sasa, ikiwa ni sehemu ya ukaribisho kufika nchini Tanzania. Kama unavyoona anavishwa na amemkumbatia ikiwa ni ishara ya kukubali mapokezi hayo. Haya, na sasa anapita kwa ajili ya kulisalimia gwaride hilo ambalo limempokea katika siku ya leo. Lakini ukitazama pia hapo utaona wakina mama nao wako kwa ajili ya kumpokea mwanamama mwenzao Dr. Galina Stele. Haya, anaendelea kukagua gwaride hilo na kuwasalimia wana Pathfinder hawa ambao wamekuja kwa ajili ya kumpokea.
Hapa ndio mwisho. Tusongee kidogo. Kuna kamera hapo, kwa hiyo
Tusogee pale kwenye kile kivuli au hapa hapa.
Ile wameseti ndio wako online.
Ah, sawa.
Wako online.
Yule asingewagwaridishe sana.
Awalete tu.
Kina mama, Bwana ni mwema. Asanteni. Wangekuja upande huu, watoto waje upande huu.
Waje tu. John, John, John.
Nitawanye gwaride ili waje upande huu.
John.
Yes. Yes.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kuwakaribisheni sana kwa dakika hizi chache na wale ambao wanatufuatilia katika Hope Channel Tanzania. Hapa tuko uwanja wa ndege wa Kilimanjaro International Airport, na hapa tuko na vijana wa kanisa la Njoro, Pathfinder, naomba mpunge mkono. Hao wanatokea kanisa la Njoro, lakini tuko pia na wakina mama kutoka katika manispaa ya Moshi, idara ya wanawake kama ambavyo umewaona, na naomba na ninyi mpunge mkono. Na tuko hapa na viongozi wetu, tunaye katibu wetu mkuu wa conference Mchungaji Elitabu Kajiru na mhazini wetu wa conference Eliamini Kisimbo, na hapa tuko na viongozi wetu. Tuko na katibu mkuu wa union yetu ya Kaskazini mwa Tanzania Mchungaji Magulilo Mwakalonge, na niwakaribishe kabla sijampa maiki hii kuweza kutusalimu na kututambulishia viongozi wetu, tufumbe macho yetu tuweze kuomba. Baba na Mungu wetu, Asante kumleta kiongozi wetu, mkurugenzi wa idara ya wanawake wa Kanisa la Ulimwengu. Dakika hizi chache hapa KIA anaposalimia na kuongea na washiriki, tunakualika uwe pamoja nasi ukatuongoze kwa jina la Yesu Kristo, amina. Tunaye mchungaji Mwakalonge, lakini kabla sijamkaribisha mchungaji Mwakalonge, wanawake wa conference hii ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania wana zawadi wanayotamani kumpatia kiongozi wetu. Ninaomba nimkaribishe kiongozi wao, Mama Mdeme atasogea hapa aseme kidogo, ili mgeni wetu anapokaribishwa na kutambulishwa awe tayari ameshapewa zawadi. Karibu sana kiongozi.
Asante sana mwenyekiti kwa kutukaribisha. Sisi ni baadhi tu ya kina mama wa conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania ambao tumeona ni vizuri tukampokea kiongozi wetu kutoka GC. Mungu ambariki sana, tunamkaribisha sana Tanzania. Tanzania ni nchi nzuri yenye upendo na amani, unakaribishwa sana. Mbele yako ni kina mama baadhi tu ambao wamekuja kukupokea. Wameona ni vizuri wakupokee kabla hujapita kuendelea na ratiba yako. Mungu akubariki, karibu, na tunayo zawadi kidogo ya kukupatia. Karibu.
Basi ni ndugu mtazamaji, ni zawadi ambayo anapewa na kina mama wa conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania wakiongozwa na Mama Charles Mdeme ambaye ni kiongozi wao, pamoja na kiongozi kutoka katika mtaa wa Hai. Tunao wanawake watano wanaotoka mtaa wa Hai na wanawake 10 wanaotoka katika manispaa ya Moshi, na wamemkabidhi. Jina la Bwana libarikiwe. Tunafurahi sisi kama conference kupokea wageni, na asanteni sana kina mama kwa kazi yenu nzuri. Mungu na wabariki. Nichukue fursa hii kumkaribisha mchungaji Magulilo Mwakalonge ili aweze kutusalimu, lakini pia tukaribishie wageni wetu. Karibu sana.
Asante sana Mchungaji Nzumbi kwa kuwa mwenyeji mkarimu ambaye ame organize vizuri kuiwakilisha division nzima kumpokea mgeni huyu wa mkutano wa division. Mgeni aliyekuja amekuja kama mzungumzaji na mgeni wa mkutano wa idara ya huduma za wanawake katika division ya Afrika Mashariki na Kati, nchi 11, na sisi tumepata upendeleo wa kuwa wenyeji wa nchi 11. Bwana asifiwe sana. Na Pastor Nzumbi na timu nzima ya conference, mulichokifanya leo mumeziwakilisha nchi 11 kumpokea mgeni huyu. Mmetufanyia heshima kubwa. Mungu awabariki sana. Na TRVF tunawashukuru kupitia mabinti wazuri wawili, Pink na mwenzake ambao wamekuja kuleta maua mazuri. TRVF tuwapigie makofi pia. Asanteni sana. Basi mgeni wetu ana safari ndefu ya kwenda Singida. Shughuli yote ni Singida. Huu ni utangulizi tu, lakini mambo yako Singida. Na katika mapokezi haya tumebarikiwa mno kuwa na First Lady wa kanisa katika union yetu ya Kaskazini mwa Tanzania, Mama Malekana. Jamani, mnasemaje kwa Mama Malekana? Mama, tupungie mkono. Na tumefurahi kuwa naye, amevaa kama sisi, amekuja kumpokea mgeni na ana kazi kubwa ya kumpeleka mgeni huyu mpaka Singida. Basi tumefurahi Mama Malekana kwa kuwa nawe, Mungu akubariki sana. Lakini tumebarikiwa kuwa na Dr. Winfrida Mitekaro. Dr. Winfrida Mitekaro ni mkurugenzi wa idara za familia katika division yetu. Kumbuka mkutano huu ni wa division, na hapa kuna mwakilishi wa division kuja kumpokea mgeni wa division. Kwa hiyo tumefurahi sana Mama Mitekaro kuwa pamoja nasi pia. Nami ni muombe Mama Mitekaro atusalimie kidogo, alafu atampa nafasi mgeni naye kutusalimia kidogo na kutuombea.
ili msafara uanze wa kwenda Ititi. Bwana awabariki sana. Karibu Dr. Winfrida.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimefurahi sana sana, nafikiri kuliko wengine wote, maana mimi nimekuja nyumbani. Nilipoona nyuso zenye furaha, nilisema kwamba Watanzania kamwe hawawezi kukuangusha, ni wa kutegemewa. Na sijui mnaenda Singida ninyi pia? Mnaenda? Wametangulia, lakini mtaenda. Majeshi ya ziada. Yaani watu wanajipanga, wanajua kwamba kweli hatujaenda Singida, lakini tuko hapa kuhakikisha mafanikio ya mikutano ya watu wa Mungu. Mungu awabariki sana. Na nimefurahi sana kuja na huyo, nilikuwa nakimsemesha hapa mgeni, nikamuuliza kwamba umeshazunguka sehemu nyingi kwa sababu ni mpya sana katika hii kazi. Amesema huenda kama hii ni sehemu ya 6 tangu amezunguka. Kwa hiyo Afrika ametembelea division ya kule kusini mwa Afrika, na hii sisi ni wa pili. Kwa hiyo anajisikia amani na amesema mbona mmenichangamkia hivi? Mimi nitegemea nitakuta mtu mmoja tu, sasa nimekuta umati. Anajisikia kuheshimika sana. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Tukienda Singida mtuombee. Mungu awabariki mno. Asanteni. Sasa mgeni wetu huyu anaitwa Mama Galina Stele. Galina Stele. Yeye ndiye kiongozi wetu sasa wa idara ya huduma za wanawake katika General Conference ulimwengu mzima. Huyu ndio kiongozi wetu na ni mke wa msaidizi wa rais au president wa General Conference anayeitwa Mchungaji Stele. Ehe, ni mke wake. Ya, nafurahia ujasiri wake kwa sababu hajaogopa wala hafikirii kwamba hivi naenda kwenye kichochoro gani. Amekuja kwa ujasiri, hana wasiwasi. Ya, tuendelee kumwombea. Ameanza safari tangu Jumapili akisafiri, anazunguka, anasema hajapata namna ya kulala vizuri, lakini kimwangalia naona amechangamka kama ni mzima tu. Kwa hiyo karibu Mama Stele, uzungumze na hawa mama na watoto ambao wamekuwa hapa muda mrefu wakingoja na wamejisikia furaha kukuona. Yeah. Karibu sana. Karibu sana.
Our mic is not long and
And you will translate?
Okay, I will.
Okay, thank you so much for this warm welcome.
Asanteni sana kwa ukaribisho huu mzuri.
It is really a surprise for me to see such a crowd.
Kwa kweli mimi imenishangaza sana kukuta umati mkubwa namna hii.
And I did not expect children as well, Pathfinders. I'm really surprised.
Kwa kweli sikutegemea hata kuwaona watoto, hasa watoto watafuta njia. Kwa kweli mmenishangaza kabisa.
So you did a good job.
Mmefanya kazi nzuri sana.
And thank you also for this group of wonderful women.
Ninashukuru pia hili kundi la wamama wazuri.
Yes.
Yes.
Beautiful women of Tanzania.
Wanawake wazuri wa Tanzania.
And I like also dresses with I will go.
Ninafurahia haya mavazi ili anasema nitakwenda.
Yes. And Seventh-day Adventist Church on some, right?
Ninaona nyingine kumeandikwa kanisa la Waadventista wa Sabato kwenye haya mavazi.
Yeah, yeah.
Yeah.
Thank you so much for this warm welcome.
Asanteni sana kwa ukaribisho wenu huu mzuri.
This is the first time for me, but I already know that I will feel at home.
Hii ni mara yangu ya kwanza kuja hapa, lakini nimekwisha kujisikia kwamba nitajisikia nyumbani.
Okay. So may God bless you, and may He will be with you.
Asante. Mungu awabariki sana.
And I think you will be praying for us while we will have this Congress in Singida.
Naamini kwamba mtatuombea tutakapokuwa tukifanya huu mkutano huko Singida. You're going to pray for them, want you? Anaenda kuomba. Ataomba.
Let us pray.
Tuombe.
Dear Father,
Baba,
we are so thankful that we have a church here in this country.
tunakushukuru sana kwamba tuna kanisa katika nchi hii.
We are very thankful for children and women
Tunakushukuru kwa ajili ya watoto na wanawake
and all church members
na washiriki wote
that make the life of people around them better.
ambao wanafanya maisha ya wale wanaowazunguka kuwa mazuri.
We're so thankful that they bring hope to people
Tunakushukuru kwa sababu wanaleta matumaini kwa watu
and they bring love
na wanaleta upendo
and they bring message.
na wanaleta ujumbe.
And I pray so that you can bless every one of them.
Na naomba kwamba umbariki kila mmoja wao.
Especially I pray for children so that they can grow in you
Hasa kwa namna ya pekee napenda kuombea watoto ili waweze kukua ndani yako
and become powerful in you.
na wawe wenye nguvu ndani yako,
And that we will all meet each other in heaven.
ili sisi sote tuweze kukutana kule mbinguni.
In Jesus' name, amen.
Katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Jamani, tupige makofi kwa mgeni wetu. Basi kwa niaba ya conference yetu ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, ninaomba niwashukuru sana viongozi wetu wa Union kwa kuchagua mgeni wetu ashukie hapa KIA. KIA iko NETCO na tunafurahi pia kupokea wageni, na tunashukuru sana kwamba hata wakati wa kurudi atapitia hapa kuendelea na safari zake. Ninawashukuru sana wakina mama kutoka Moshi, mmetuheshimisha sana, Mungu awabariki. Ninawashukuru sana pia wakina mama kutoka Bomang'ombe hapa Hai, mna deserve kuwa karibu na airport. Mungu awabariki sana. Lakini nawashukuru sana vijana wangu hawa wa kanisa la Njoro, Pathfinder wazuri sana hawa. Mungu awabariki kwa huduma yao. Wameenda kwenye vyombo vya habari kwa dunia nzima. Basi niseme jina la Bwana libarikiwe. Tunawatakia wageni wetu safari njema kuelekea Ititi, na ninawakaribisha wote kufuatilia mikutano hii ambayo itarushwa live katika eneo letu la Ititi, Congress kubwa ya wanawake katika division yetu ya East Central Africa Division. Basi Mungu awabariki sana.